Ningependa, kwa sababu leo tunazungumza tukiwa hapa kwenye tuta kubwa la bwawa la Nyerere, na labda niwaambie tu hapa tulipo ndio tuko kwenye lile tuta ambalo ndio limezuia ile damu, ndio hii. Lile tuta lililozuia maji ndio hili. Hili tuta lina urefu wa kilomita 1 na ushe, yani lina urefu wa mita 1036. Hapa tulipo tuko gorofani, tuko mita 131 kuanzia kule chini ambako tuta hili limeanza kujengwa. Ingekuwa ni jengo la ghorofa, ni jengo la ghorofa 45 ambalo Tanzania mpaka sasa halipo, hatuna. Hapa tuko angani, tuko gorofani, na juu yake kuna barabara pana ya kupishana magari. Tuta kubwa lililojengwa na Tanzania. Bwawa tulilolijenga hapa ambalo lili tuta linalozungumza limekamilika, lina ukubwa wa kilomita za mraba 914, ni zaidi ya ziwa Manyara. Kwa hiyo tayari Tanzania tumeongeza bwawa moja. Kuna mabwawa Mwenyezi Mungu ametujalia, na sisi tumeongeza bwawa moja kubwa kuliko bwawa la asili la Manyara. Bwawa tuliloliongeza hapa, ukubwa wake, chukua Temeke unganisha na Kinondoni, bwawa hili ni kubwa kuliko wilaya ya Temeke na wilaya ya Kinondoni. Ili watu mnielewe vizuri, mjue ukubwa wa kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Hili bwawa hapa lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 32, na naambiwa zimezidi. Hapa tutafanya kazi za uvuvi, tutafanya umwagiliaji kutoka kwenye bwawa hili kwa sababu kuna maji ya kutosha. Na wale waliokuwa na wasiwasi kwamba maji yatafika mahali yatakauka, yatapungua, tutakosa umeme, hapa mvua hata isiponyesha misimu mitatu hata zaidi, maji tunayo ya kutosha ya kuzalisha umeme. Lakini pamoja na bwawa hili kama nilivyosema, hapa tumemaliza kujenga hili bwawa, tumemaliza kujenga kingo, tumejenga nyumba za makazi za watumishi, tumejenga barabara ya kudumu, tumejenga daraja la kudumu, nitawapitisha baada ya muda. Lakini pia kama nilivyosema, utekelezaji wetu umefika asilimia 99.8.